Ya yote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, aliyetujalia afya njema na kutuhudhurisha katika mkutano huu muhimu wa leo. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wazee wa halmashauri ya jiji la Mbeya kutoka kata tofauti tofauti za jiji la Mbeya, wenye itikadi tofauti tofauti za kidini, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Umoja huu ulianzishwa rasmi mnamo tarehe 13 mwezi wa pili 2019 na kupata usajili tarehe 13 mwezi wa 12 2019. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, lengo kuu la umoja huu ni kama ifuatavyo. Moja, ni kuelimisha vijana kuhusu masuala ya uzee na kuzeeka. Pili, ni kurithisha na kuendeleza mila na desturi nzuri za kijamii. Tatu, kuhakikisha kila mzee katika eneo lake anahusika kuendeleza amani, upendo na mshikamano katika jamii. Nne, kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wote na wanajamii mbalimbali kwa kazi nzuri wanazozitekeleza kwenye maeneo yao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa katiba tulianza kutekeleza malengo yetu kwa kumpongeza Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 mwezi wa 7 2019 katika ukumbi huu wa Benjamin Mkapa. Lengo kuu la pongezi hizo ilikuwa ni kuwezesha na kuhamasisha jamii kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson za kujitolea katika kuleta maendeleo kwenye jamii zetu katika jiji na mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, sisi wazee kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya mkoa wako wa Mbeya tuliamua kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson baada ya kuona na kuridhika na utendaji wake wa kazi akiwa bungeni na kazi anazozifanya nje ya bunge, ikiwemo kukuza utamaduni, michezo, kuwafikia wahitaji kama yatima, watu wenye ulemavu, wajane na misaada mbalimbali kwenye taasisi za umma na binafsi. Tathmini. Ndugu mgeni rasmi, katika pongezi hizi tulifanikiwa kwa asilimia 99 kwa sababu tulipanga kuwa na washiriki 350, lakini walioshiriki walikuwa 720. Washiriki wote walijigharamia kwa nauli ya kuja na kurudi walikotoka. Ndugu mgeni rasmi, katika kufanikisha shughuli hii tulialika vikundi 45 vikiwemo vya kijamii, mashirika na taasisi za umma, ikiwemo shirikisho la walimu jiji, na vikundi vyote hivi vilishiriki kikamilifu kwa hali na mali kufanikisha shughuli hiyo. Tunawashukuruni sana. Ndugu mgeni rasmi, pongezi zetu za dhati tunazileta kwako binafsi, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, pamoja na ofisi yako yote kwa kuturuhusu jambo hili muhimu kufanyika, kwani ulikuwa na uwezo wa kulizuia lisifanyike, lakini kwa hekima na busara zako hukufanya hivyo. Hii inamaanisha kuwa unathamini mchango wa Mheshimiwa Naibu Spika katika mkoa wako na taifa kwa ujumla. Pongezi hizi tunazitoa kwa wakuu wa wilaya zote ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kuruhusu wazee na vikundi kutoka katika wilaya zao kushiriki katika pongezi hizo. Asanteni sana. Shukrani zetu pia zimwendee mkuu wa wilaya ya Chunya, Injinia Mary Prisca Mahundi, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio lile. Asante sana. Kipekee tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Paul Ntinika kwa ushauri na ushiriki wake katika kufanikisha pongezi hizi tangu mwanzo wa wazo mpaka mwisho wa tukio. Usimamizi wake ulitupa moyo sana katika kufanikisha swala hili. Asanteni sana. Mwisho, shukurani zetu za dhati zimwendee Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa moyo wa unyenyekevu, kwa kuheshimu na kukubali wito wa wazee na kushiriki katika pongezi hizo. Tunarudia kuwashukuru wote mlioshiriki tathmini hii ya pongezi kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Ile ya tarehe 20 mwezi wa 7 ya kumpongeza naibu wetu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anazozifanya ndani ya jiji letu la Mbeya na sehemu zingine kwa ujumla. Kwa kweli naibu spika, Tunakushukuru sana. Tunaomba Mungu akupe afya njema, uzidi kututumikia. Hatutamsahau naye mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, ndugu Albert Chalamila. Kwa kweli mkoa wetu uko shwari kabisa. Mkuu wa mkoa, tunakupongeza sana. Mbeya imekuwa mpya kwa juhudi zako, na wewe tunakuomba Mungu akubariki sana, uendelee kutuhudumia wana Mbeya, na sisi tuko bega kwa bega nawe, tutakupa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Agosi, machifu, mkuu wetu wa Mbeya yuko vizuri. Kwa hiyo muombe kwa sala zenu awe na afya njema, azidi kututumikia. Mbeya ni yetu, sawa jamani? Bila kusahau huyu mbozio wetu, nayo ni dawa yetu. Katibu kata zetu zote 36 katoa tiba mbadala. Jamani, hebu tumpigie makofi mengi. Kwa kweli sherehe yetu ilifana na leo ni tathmini, lakini Mungu akitupa uzima hatutasita tena kumpongeza mtu anayefanya vizuri. Kupitia tathmini hii, hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wewe leo tunakupongeza japo kwa maneno.
Ndugu mkuu wa mkoa, mimi nayeongea ndio katibu msaidizi wa machifu Mbeya na pia ndio mwenyekiti wa kikundi cha wazee wa halmashauri la jiji la Mbeya. Na wakaribisheni sana tena sana. Furaha yangu ninapoona wazee, kwa kweli hata moyo wangu unatakasa. Nisipoona nyinyi, maana moyo hauwezi ukatakasa. Kwa hiyo mahala popote ninapomkuta mzee anapata tabu, huwa mimi nasikitika sana. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee ni washukuru sana nyinyi wazee kufika kwetu hapa. Lakini pamoja na hayo, ndugu mkuu wa mkoa, sisi kama wazee wa Mbeya tuna tamko moja. Tamko lenyewe ni kama ifuatavyo. Napenda kuleta kwako hili pendekezo. Tunataka kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpongeze hapa Mbeya. Hilo ndio tamko. Labda niseme neno moja tu. Tusipompongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa hatujamtendea haki. Maana hawa wa chini tunawapongeza, alafu aliye juu hatujampongeza. Tutakuwa tumefanya kosa kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, naomba niwasilishe hii kwa mkuu wa mkoa. Asanteni sana.
Kwa sababu baada ya kuazimia kinachofuata ni utekelezaji. Kwa hiyo leo mnaazimia, na pengine ili tuwe na baraka za pamoja katika hayo maazimio mnayotaka kuyafanya. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana ninyi wenyewe wazee sasa kwa utayari wenu kwanza wa kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi zake anazozifanya. Sisi huku mikoani ni wasaidizi tu, na kama tunaharibu, maana yake kazi hawezi kuifanya rais peke yake. Maana yake utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapimwa kwa kutumia watendaji wake walio chini yake, ambao ndio wanaotekeleza maono yake kwa kukutana moja kwa moja na wananchi wake, yaani wananchi anaoongoza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa utayari huo tu pia tujipigie makofi mengi sana. Lakini pia zaidi niwashukuru sana kwa namna mlivyoliandaa. Halijashirikisha eneo moja la kiutawala. Mmeamua kushirikisha maeneo mapana zaidi Na ndio maana mkaona pengine kwa namna hii anayeweza kufaa angalau kidogo kuwa mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa, kwa sababu ingelikuwa mmeandaa katika mawanda mafinyu, katika mipaka midogo ya kiutawala, maana yake angeliweza kufaa hata mkuu wa wilaya. Lakini kwa hilo tu, kwa namna mlivyolitanua, pia jipigieni makofi makubwa sana. Lakini utanuzi huo pia umeendana na uwakilishi mzuri sana kutoka kwenye makundi mbalimbali. Tumeona hapa kuna makundi ya machifu, tumeona kuna machifu, kuna makundi ya wazee wetu wa dini wakiwemo mashehe, tumeona kuna maaskofu. Kwa hiyo maana yake kuna uwakilishi mzuri sana wa kimakundi kati ya madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali zikiwemo hii ya Kiislamu na ya Kikristo, lakini pia wakiwemo machifu na wakiwemo pia wazee kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa uwakilishi huo tu, mimi naombeni nimjipigie tena makofi makubwa sana. Lakini wakati huo ambavyo mlikuwa mmenialika, waliwahi kuja ndugu zangu fulani, nikawaambia hapana, mimi siwezi kuwa mgeni rasmi, na bado nikawajibu hata kwa barua, nafikiri watakuwa mashahidi. Lakini bado tena wakaja tena juzi wakaniambia, bwana, tunataka uwe mgeni rasmi. Nikasema basi kama agenda yenu kubwa ni ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, nitakuwa sina hekima wala busara kama sitaona thamani ya azimio lenu, na nikakaa nyumbani. Kwa hiyo nimekuja ili tuungane kwenye azimio hilo la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi kwa uwakilishi pia ambao mnao, tumeona pia kuna viongozi mbalimbali wanaotoka katika vyama vya kisiasa, kuna viongozi mbalimbali wanaotoka katika vyama hasa hasa Chama cha Mapinduzi. Tumeona hapa kuna makatibu, tumeona hapa kuna kiongozi mwakilishi ambaye anaunganisha vyama vingine vyote vya kisiasa. Tumeona pia kuna vijana, japo si walengwa wa hili, lakini naamini pia na wao wameona waje wajifunze namna pengine hata wao kesho wakiamua pia kufanya mambo kama haya, basi wanapataje maarifa kutoka kwa wazee. Hongereni sana.
Nawashukuru sana sana kwa mambo makubwa hayo mlioyafanya. Si jambo jepesi, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, maneno huwa ni mengi, lakini wazee wangu mkajitia moyo, mkasema jambo hili lazima tufanye. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa moyo huo. Ni hali ya kawaida. Moyo wa mwanadamu ni kama kichaka na unabeba mambo mengi sana. Na kwa hivyo, kwa sababu hata sisi tumekaa humo ndani tunazungumza haya maneno mengi ili kuweka huu moyo ambao ni kichaka, basi ukae na kichaka chake badala ya kuambukiza wenzie ubaya. Maana kwa sababu ubaya wa moyo wa mtu huwezi kuuona. Wako watu tunaweza kuwa sisi sote hapa tuna nia mamoja, lakini yeye mawazo yake yako mbali kabisa. Sasa huyo ndo tunamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kinywa chake kuhusu haya tuliyokubaliana hapa kinyamaze, kituache sisi wengine tuzungumze tulioelewa kwa nini tuko hapa leo. Maana Biblia inasema maneno huumba. Kwa namna hiyo hiyo maneno ni kama mshale, yanaweza kumuumiza mtu. Na kwa hivyo sisi watu wengine huumia kiongozi wetu wa nchi anaposemwa vibaya ama anapotukanwa, tunaumia. Na hata humu ndani tupo tunaoumia. Lakini pia tupo tunaofurahi sana tunapomuona akiwa na afya njema, tunapomuona mzima, tunaposikia leo kazindua hiki, kesho kutwa kazindua kile, basi tunasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kiongozi wetu ni mzima, ana afya. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kwamba Mungu uendelee kumweka kiongozi wetu, aongeze juhudi katika haya anayoyafanya, afanye mengi zaidi. Yumkini na sisi kama alivyosema mkuu wa mkoa, Mbeya yetu itabadilika kadri miaka iendavyo.